Tuipashe.
Kama ya Lissu ile.
Free Lissu! Free Lissu!
Nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini nenda mashariki au magharibi, nyumbani ndio bora zaidi. Wazungu wanasema east west home is the best. Kwa hiyo napata kigugumizi kwa sababu nikiziona sura hizi nyingi hapa, wote hapa tumetoka safari ndefu sana kwa pamoja, wengine toka mwaka 2010, wengine kabla ya hapo, tumepanda milima na mabonde pamoja. Kwa hiyo kwa muda wa takriban kama miaka 2 mwenzenu nilikengeuka.
Usijali, unarudi nyumbani.
Na kama nilivyoandika kwenye ukurasa wangu wa Twitter na mitandao kwamba ni baada ya kutafakari kwa muda mrefu, ilikuwa ni tafakari ya muda mrefu sana toka lile tukio la tarehe 29 ilichukua muda mrefu sana kwa sababu ilikuwa sio jambo la rahisi kutafakari na kuangalia dhamira yangu ni nini, kile ambacho naona ulikuwa wito wangu ni upi, na jinsi miaka yote ya nyuma tumemtegemea Mungu, baadaye unaona unakuta unahama unaanza kumtegemea mwanadamu. Hilo jambo lilianza kunifikirisha zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kitaifa nimeonana na taratibu za chama zinasema uende kwenye tawi lako, mimi tayari kadi nishapata kwenye tawi langu na taifa nimeshazungumza nao, lakini washukuru sana kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini, niwapongeze sana kwa kupita na chama hiki katika wakati mgumu sana wa watu kuwekwa ndani, watu kuuawa, watu kupotea, na mpaka sasa naona mwenyekiti wetu wa katibu nadhani wa vijana wa mkoa bado mwenyekiti wa vijana wa mkoa mpaka sasa haeleweki alipo.
Mwenyekiti wa vijana mkoa.
Haya ni mambo ambayo mmepita katika kipindi kigumu sana. Niwape pole sana sana sana, lakini niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini niseme tena kama nilivyosema, si pamoja na changamoto ambazo naweza nikasema nina sababu ya kujitetea mpaka nikatoa kufanya maamuzi ya kuhama, hazina mashiko. Nilipaswa niamue tofauti. Unajua ukiwa kwenye nyumba yenye dari alafu imeshika moto, watu walioko chini hawauoni moto, ukiruka ukadondoka chini watu watakulaumu kwa nini uliruka, kwa sababu ule moto kule juu wao hawafanyi nini. Kwa hiyo lawama utapewa wewe uliyefanya nini, moto umeuona wewe wenyewe hawaoni. Kwa hiyo wengi wenu moto niliokuwa nao mimi nyewe mlikuwa hamfanyi nini. Kwa hiyo wale wote wanaonipinga, wanaotupinga, wanaotukataa, wanaotupokea, wote mimi naona wana haki, kwa sababu ule moto wa ndani walikuwa hawafanyi nini, hauoni. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kusema sasa turudishe yale mambo ya nini ya zamani. Mimi naomba wanachama wenzangu ambao sasa tumetoka mbali, narudia tena, naomba mnisamehe kwa sababu tuliacha hizi vita kwa pamoja, tulitakiwa tuendelee, nitakiwa nipambane, nigugumie humo humo, lakini kwa sababu labda ya wazungu wanasema ego, yani nilijiangalia mimi mwenyewe kwa sababu nimeumizwa sana, kwa hiyo lazima nijirudishie. Nadhani sikufanya vizuri, nilitakiwa nitulie, niendelee kupambana, lakini yameshatokea, ndio maana naombeni radhi sana, sina la kujitetea.
Tumekusamehe. Tumekusamehe. Siendi mpaka mbinguni.
Na sijaja hapa au sijarudi tena Chadema kwa sababu nataka cheo. Sijaja hapa kuleta makundi. Mimi nataka adui yetu mkubwa ni umaskini, adui yetu mkubwa ni magonjwa, adui yetu mkubwa ni ujinga, lakini adui mkubwa zaidi ni ukosefu wa haki katika taifa hili.
Amen.
Adui mkubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania ni mifumo ya kisheria ambayo imefeli kufanya kazi. Mahakama badala ya kuwa chombo cha kisheria ambacho kila Mtanzania anapaswa awe chini ya sheria, mahakama kimekuwa chombo cha watu binafsi ambao wanaweza wakatumia vyovyote kuwaumiza Watanzania. Hayo ndio tunayoyadai. Vyombo vya dola vimekuwa vikitumia kuwapendelea baadhi ya watu badala ya kwamba viwe vyombo vya umma ambavyo kila Mtanzania awe anaamini kwamba akienda polisi atahudumiwa, hataonewa. Vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa ni vyombo vya kupendelea baadhi ya chama cha siasa, kitu ambacho ni kinyume na duniani kote.
Nchi zimeanguka pale ambavyo vyombo vya umma kama mahakama, polisi, jeshi, tume za uchaguzi zinapokuwa vyombo vya watu wachache badala ya kwamba viwe vyombo vya kitaifa. Nchi hailindwi na majeshi pekee kwenye mipaka. Nchi, usalama wa taifa unatakiwa uhakikishe kwamba mahakama inatoa haki kwa wananchi, tume ya uchaguzi inatoa haki, mwananchi akienda kupiga kura awe na uhakika kwamba kura yangu itahesabiwa. Sasa kama vyombo hivi vya haki havitoi haki, mtu akipiga kura anakosa imani, na akikosa imani presha inapanda. Matokeo yake viongozi walioko madarakani wanashindwa kujibu hoja ambazo wananchi wanauliza, wanashindwa kutatua matatizo ambayo wananchi wanatatua. Huyo ndio adui. Kwa hiyo kwa pamoja sisi sasa, mimi nataka tushirikiane, na heshimu uongozi. Mimi mkinialika popote niko tayari. Haya ndio tuyasimamie kuhakikisha hii misingi yote ya taifa letu irudi.